Naam, mimi ni mtabibu Sultan Mitimingi, bingwa tiba asili na tiba mbadala. Bingwa tiba asili na tiba mbadala. Ninataka kueleza kuwa sasa niko Dar es Salaam, nimeingia jana juzi usiku saa 8 kwa niaba ya wale walikuwa wanasumbuliwa na malazi mbalimbali, shida mbalimbali, waliokuwa wananipigia simu na pia nataka nieleweshe, maana maswali mengi yamekuwa kuwa kwamba sisi watu wa mbali nje ya nchi unaweza kutusaidieje? Jamani, walio wengi wanaonifuatilia katika channel yangu ya YouTube Sultan Mitimingi TV wanajua walio wako mbali. Matibabu yanafika huko huko ulipo, na ukiweza unaweza kunitumia usafiri ama kunitumia usafiri ama kunitumia fedha ya kuweza kusafiri kufika kwako ili niweze kushughulikia mambo mbalimbali. Masuala ambayo yanayohusika katika tiba, kwanza kabisa ni kutoa ushirikina, yani kutoa uchawi katika mwili wako ama sihiri. Kwa lugha nyepesi naita sihiri. Yani ni ushirikina ambao wewe umelishwa ama umeuruka, malazi ambayo mwilini hayapungui. Pili, mashotwani. Naposema kutoa mashotwani ni kutoa majini. Kwa hiyo maradhi ndio kuyatoa ni majini, majini machafu kabisa ambayo yanakuwa yanakusumbua katika mwili wako. Unahisi mwili unacheza cheza katika kiungo sehemu mbalimbali, ama sehemu katika mkono au mguu, kama unakufa ganzi, ama unahisi nywele mara kwa mara nywele zinajizoa, ama unajihisi katika mwili wako tumbo linauma, linavuruga. Kama ni mwanamke ni siku zako unaenda bila mipangilio au kupata maumivu makali katika siku za hedhi zako. Hizo ni dalili za majini, ni dalili za malohani. Kwa hiyo ama unajihisi kichwa kinauma kati ya kipanda uso mbele ama nyuma ama pembeni ya kichwa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye unasumbuliwa na malazi tofauti tofauti kabisa, mimi unaweza kukusaidia kwa hayo nahusika nayo. Pili, nahusika nayo na swala ya mapenzi. Mapenzi, unasumbuliwa na mapenzi, mmeachana ama umeachana bado unampenda, unahitaji kupata dawa ambayo inaweza kukusaidia. Tatu, nahusika na majini wa kuleta utajiri. Wewe unahitaji majini wa utajiri, basi unaweza kunitafuta mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Pili, nahusika na kutoa pete za bahati, pete zenye mvuto, pete zenye mamlaka, pete zenye mamlaka. Yaani naposema pete zenye mamlaka, pete zenye kupata majibu kwa haraka iwezekanavyo. Ama natoa talasimu. Talasimu najua watu wengi hawajui maana ya talasimu. Pili, na uwezo wa kutoa, kuna tasbihi za kimajini ambazo ukiwa nayo ile, basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia katika masuala yako kaza na kaza. Yaani unaweza kufanikiwa katika kibiashara, katika mashamba yako umelima ufanikiwi. Wewe mchimbaji wa madini, njoo nikuelekeze jinsi gani wewe unachimba madini na upate. Yaani unatafuta tanzanite ama dhahabu uzipate. Njoo nikuelekeze ni jinsi gani ya kuweza kuongea na yule rohani ama yule jini ambaye anahusika na machimbo ya chini, ili aweze kukugawia ama kukupatia mali unayoitaka. Karibu kwa Dr. Sultani mtabibu Mitimingi. Kwa hiyo endelea kusubscribe ama kufuatilia katika channel yangu ya Sultani Mitimingi TV, utapata elimu mbalimbali, elimu za tiba ambazo zakajitibu. Wewe dada unaosumbuliwa na chango, ambayo chango linakusumbua, siku zako zinaenda bila mpangilio, mwanao anasumbuliwa na chango, yani mtoto wako sasa chango linamsumbua, alali, anajinyonga nyonga tumbo, maumivu anayapata, ama hujui, au usiku analia tu, hujui. Unataka uone maajabu ya mafuta ya Hamani miujiza ama la Hamani miti mikuu. Kwa hiyo hapo utaweza kuyaona kabisa mafuta yaliyokuwa yako bora. Kwa hiyo mimi ndio mtabibu Sultani Mitimingi, nakukaribisha katika ofisi yangu Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tabora, Ngemo Cheo. Yani ukifika Cheo basi utakuwa umefika katika ofisi yangu, ni Ngemo panaitwa. Basi ukifika hapo Kahama, ukifika Ilogi, kama unaelekea njia panda ya kwenda Geita, pale utakuwa umepata ofisi yangu bora kabisa ambao utaiona na utaona mafanikio yako. Kwa hiyo unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo napenda kuziandika katika kila somo langu pale chini, na uendelee kusoma. Kuna nyingi ambayo maelezo, usio mvivu wa kusoma, utaelewa ninatibu nini, ninafanikiwa na utafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amenijalia kutibu watu, hajanijaribu kuharibu watu. Hapana, amenijalia kutibu watu, hajanijalia kuharibu watu. Tuelewane. Kuona kukaribisha. Kama umeshahangaika sana, umeshapita huku na kule, umetafuta wataalamu huku na kule, umefanya vitu vingi, lakini umefikia kukata tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu, hata wale waliopita na wenyewe walihangaika. Kwa hiyo wewe inaweza kawa kweli, njoo kwangu, unaweza ukapata kujua kwamba umejisaidika. Kila mmoja miti ni ile ile, ila ni utamaduni wa kuitumia ile miti.
Matibabu ni yale yale, ila ni jinsi gani wa viumbe wale wanakusikiliza, wananisikiliza mimi na mwingine anasikilizwa vipi. Miti yale yale, kuna mwingine anaweza kuwa alishaharibu utaalamu wake, ama mimi bado sijaharibu, ama mimi nimeharibu, ila usitake kujua kwa nini nayasema haya, kwa sababu unaweza kuwa umeshadanganywa sana, lakini mafanikio hujayapata. Sasa njoo kwa mtabibu Sultani Mitimingi, njoo ukisema naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kufanikiwa, utafanikiwa na kuhakikishia kwa uwezo alionipa Allah, ni Allah nikanipa uwezo wa kusaidia watu na kuweza kuwatatulia matatizo. Mimi sirogi, mimi ninaagua.